Hello, hello, hello my people. Ni ajeni bana, si nimewamiss sana. Hey. Hey, jana bana, hey, jana mmeni wa. Ni nyinyi tu nyinyi. Jana kitu mmenifanyia paka nilikuwa nimewamiss paka nikawa ni miss. Anyway guys, nimewamiss sana, mko aje? By the way guys, leo by the way nimekuja na news. Niseme niko na good news ama niseme ni update ama niseme nini? Ah, ni good news by the way guys. Watu wenye mmeishi kuuliza Van ako aje, Van anaendelea aje guys. Kuna kastori kalikuwa kanaendelea hapa chini ndani ndani kalikuwa kamejihide. Najua sometimes pia tu mkicomment kitu hapo tunafanyanga kufuata hiyo comment yenu pia ndio tupate, yani tupate ni advice. Acha niweke tupate advice, venye advice iko ama venye tunaweza fanya kitu. Guys, mlikuwa mmetuambia eti vitu zingine tukifanya tusikuwe tunafanya tunaziweka tu public. Juu Betty anaweza tokea hivyo ama anaweza fanya kitu akatufungia by the way, unaona akatufungia. Na kweli by the way nilikuja nikanotia kitu ni ukweli. Vitu mingi zenye ilikuwa tunafanya tunaziweka public, unapata zilikuwa zinafungwa njia njia inajifunga kweli. Nani alikuwa anafanya vitu mingi sana hapo hivyo. So guys, wenye mlikuwa mnauliza ati niwapee update ya Van. Sasa update ya Van ndio hii hapa sasa. Sasa nataka muipate sasa, hii ndio mnaipata. Sasa before niwapatie update ya Van, fanya aje usibonyeshe, bonyeza. Oh, bonyeza kidude cha subscribe. Subscribe hapa by the bana kupata update za mapema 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 mapema. So guys, Van kwa saizi, sijui kama mshaona video yenye Levin amewapostia ama mjaona, lakini kama mjaona bado mtaiona na atawapostia. Maybe ameshikana ndio maana hajawapostia. Lakini Van alifanikishwa kufika Mombasa kwa pastor. Ndio sitataja ni pastor yupi, lakini unajua tulipata namba mingi sana za mapasta. So kuna pastor alijitokeza na kitu yenye ilikuwa tumekosa sana sana ilikuwa fare ya kwenda na kurudi na pia food, but nashukuru kuna dem mmoja hapa, fan mmoja hapa alijitokeza. By the way, najua ako hapa. Nakushukuru sana tena sana tena sana, Mwenyezi Mungu akubariki na ukuwe na hiyo roho. Na hata kando na Van venye umesaidia Van kwa hiyo fare ulipeana na chakula yenye uligharamikia nini na nini, ukuwe na hiyo roho, Mwenyezi Mungu ajalie na arudishe kile ambacho kilitoka kirudi hapo hivyo. So huyu dema alijitokeza akatusupport na fare, na pia akasupport food yenye Van amefanya kutumia na uncle akiwa Mombasa. By the way, alienda na uncle juu mimi singeweza kuenda, nilikuwa na tushughuli hapa na pale hivyo. So wameenda wamefanikishwa, wakaombewa. Wamerudi Nairobi, imekuwa leo saa 9. Saa 9 niseme ni usiku ama ni asubuhi? Asubuhi, asubuhi. Wamefika saa 9 asubuhi. Van amefika hapa bana, mimi kumuona hivi by the way, mimi hata sijui mimi nafurahia bwana. Huyo mzee amekuja tu hapa kuniona tu, hata kama ni mwanaume lakini alinihug. Alinihug bana, yeye tu furaha alikuwa nayo tu. Yani hata sijui niseme ni. Yani mzee saizi ako fiti. Yani in short tu mzee saizi ako fiti. Hata kama kuna tuishi tudogo tudogo bado tupo, lakini Van saizi ako fiti, anaweza ongea, anaweza jipikia, anaweza jiogesha, anaweza fanya stuff mob tu anaweza fanya saizi. Yani Van anaongea ako poa nini na nini na nini, unaona? Juu alifika huko anasema wameombewa hapa. Hanko amenieleza vitu mingi by the way, vitu zilizotokea pale hivyo. Juu anasema waliombea huyu mzee sijui ni paka sijui ni nyeusi ilitoka ndani yake, after tu paka imetoka ndani yake. Eti Van alisweat, yani alitoka jasho nyingine, yani ni kama maji tu, yani iliteremka tu hivi. Na Van kutoka pale te akahug nini. Hiyo video kama nini naweza wapostia hiyo video by the way. Naweza wapostia juu nani anko alikuwa ana record hiyo video. Na kuhug pastor huyu mzee alikuwa analia by the way, nimeona hiyo video venye pastor alimwambia tu mzee kurudi tu normal, yani amelia sana, amelia sana. But amesema tu yani shukran, shukran, shukran kwa wale mafans, yani Levin family bana. Najua nyinyi ndio mko hapa wengi. Levin family. Sina nasema tu thank you na Mwenyezi Mungu awabariki. Awabariki tu. Na hata kando na Levin kuwa, najua Levin saizi Levin ndiye amewazaa. Na Levin kuwazaa ndiye amefanya sisi tukawajia na nyinyi ndio mkatupea support. Pia Levin siwezi kusahau bro bana. Thank you so much bro. Bro, Mwenyezi Mungu akujalie sana tena zaidi na uko tuna hiyo roho bro. Yaani ungekuwa umetuachilia like saizi hata tungekuwa hapa saizi tungekuwa tunapitia issue mingi sana, but umetushika mkono kutoka hii story ianze mpaka venye imefikia saizi, bado uko na sisi, umetupiga support.
Badala Levin ni msee mwenye ako na roho ingine fiti sana. Si tunampatia sifa za bure, hapana. Hata Mwenyezi Mungu penye yako anajua Levin ni msee mwenye ako na roho fiti sana. So guys, mimi niseme tu acha tu kwa leo niachie hapo, but kitu nimetaka tu kuambia ni at least watu walikuwa mnauliza updates za Van. Van at least saizi ako poa. Van anaweza tembea, anaweza kula, anaweza jiogesha. Huyo msee saizi ako fiti. Hata kama si ile sana but ako fine. Saizi at least anaweza fanya ma 1 2 3. So niseme tu shukrani kwa wale watu wenye mmetupatia support na nini na nini. Na before uondoke, like your video, comment na usubscribe kwa updates za zinafaa. Alafu ukitaka full episode, full video, tupatane wapi? Kwa Levin TV. Thank you.